Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia tafsiri ya ndoto pale unapoota simba, ndoto inayohusiana na simba. Kama katika ndoto yako umeshambuliwa na simba na ukafanikiwa kumua, ndoto hii huwa inamaanisha nini? Tutakwenda kuangalia kama umeota simba, labda ulikuwa unapigana na simba na ukafanikiwa kumuua yule simba, labda katika kupambana ukafanikiwa kumuua. Je, ndoto hii huwa inamaanisha nini? Lakini pia kabla hatujaendelea, kumbuka kipindi cha nyuma tumekuwa na mwendelezo wa mafundisho mbalimbali yanayohusiana na ndoto. Tukasema ndoto ni bayana. Ndoto unayoiota huwa imebeba maana. Ukipuuzia ndoto unayoiota unaweza kupata mabaya. Kama hiyo ndoto unayoiota ilikuwa inamaanisha mabaya, manake yale mabaya yanaweza yakakupata. Kwa hiyo ndoto ni bayana, na watu wengi kwa kukosa kujua tafsiri za ndoto wanazoziota wamejikuta wakikosa amani. Mwingine anaweza akaota ndoto asijue ile maana ile ndoto, akajikuta anakosa amani, ndoto hiyo inamfadhaisha. Ndio maana tumekuwa na mwendelezo wa mafundisho yanayohusiana na ndoto. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza na kuendelea, utamwona Farao aliota ndoto, na kwa kushindwa kufasiri ndoto ile ilimfanya roho yake ikafadhaika. Kwa hiyo zipo ndoto ambazo zinakuwa zimebeba maana, na usipojua maana ndoto inaweza kufanya ukafadhaika. Lakini mwingine anaweza kaota ndoto kwa kutokujua tafsiri yake akajikuta anasoneka, anafadhaika. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaendelea na ndoto pamoja na tafsiri yake. Pale unapoota ndoto inayohusiana na simba, kama katika ndoto yako umeshambuliwa na simba na ukafanikiwa kumua, ndoto hii huwa inamaanisha umemshinda na kumua mtu aliyekuwa anataka kuharibu maisha yako. Kwa hiyo ukiota unashindana na simba au mnyama yote unajiona kwenye ndoto unashindana naye, na mwisho wa siku ukafanikiwa kumuua yule mnyama, au kama ni simba au mnyama yote ukafanikiwa kumuua, kama ni nyoka ulikuwa unashindana naye ukafanikiwa kumuua, ndoto hii huwa inaashiria umemshinda na kumuua mtu aliyekuwa anataka kuharibu maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii unashindana na mnyama ukafanikiwa kumuua, maanake ndoto hii huwa inaashiria kana kwamba umemshinda adui yako. Sasa kitu cha msingi ambacho unachotakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii, unachotakiwa kukifanya, maombi ambayo unatakiwa kuomba. Jambo la kwanza utakuwa uombe kwa kumsifu Mungu na kuomba ushindi wako juu ya adui zako, utakuwa wa moja kwa moja. Unaweza ukasoma kitabu cha Zaburi 83 mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya kuota ndoto hii ya ulikuwa unashindana na mnyama, yamkini simba au dubu, ikatokea labda umeshindana naye kwenye ile ndoto au nyoka ukafanikiwa kumua, ndoto hiyo unapaswa umsifu Mungu na kuomba ushindi wako juu ya adui zako, na ushindi huu utakuwa moja kwa moja, yani utakuwa ni ushindi wa kudumu. Katika maombi haya unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 83 mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, E Mungu usistarehe, E Mungu usinyamae wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanyana agano. Hema za Edomu na Waishmaeli na Moabu na Waagari, Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti, nao wanaokaa Tiro. Ashuri naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Lutu. Uwatende kama Midiani, kama Sisera, kama Yabini penye kijito Kishoni, ambao waliangamizwa Endori, wakawa samadi juu ya nchi. Uwafanye wakuu wao kama Orebu na Zeebu, na masheki yao wote kama Zeba na Zulmana, ambao walisema na Tutatamalaki makao ya Mungu. Ee Mungu, uwafanye kama mavumbi ya kisulisuli, mithili ya makapi mbele ya upepo, kama moto uteketezao msitu, kama miali ya moto iwashayo milima. Ndivyo utakavyowafuatia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako. Uwajaze nyuso zao fedhea, wakalitafute jina lako Bwana. Waaibike wafadhaike milele, naam, watayarike na kupotea. Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii ya ushindi, labda umeota ulikuwa unashindana na mnyama ukafanikiwa kumshinda, unapaswa uombe maombi haya ya kumsifu Mungu na kuomba ushindi wako juu ya adui zako, na ushindi huu utakaopata utakuwa wa moja kwa moja. Kisha unafanya maombi haya. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Nawapenda sana.